Wakulima na wafanyikazi wa kampuni ya miwa katika eneo la Trans Mara wameandamana mapema leo kulalamikia kufutwa kazi kwa wenzao waliohudumu katika kampuni ya sukari ya Mara. Wafanyikazi hawa wanawataka wenzao waliofutwa kurejeshwa kazini mara moja. Kwengine katika eneo la Bobasi, kaunti ya Kisii, wakazi wameandamana kulalamikia barabara mbovu eneo hilo, kama anavyotuarifu Crispin Otieno.
Ilikuwa siku nyingine ya maandamano katika eneo la Trans Mara Magharibi, kaunti ya Narok. Wakulima wa miwa hapa wakilalamikia hatua ya wenzao kufutwa kazi na kampuni ya sukari ya Mara.
Operation zingine yote hatujasimamisha, hatujasema we are against the Transmara Sugar Company. Tuko tu na shida na huyu mzungu, na jambo la kwanza ni kwamba yeye tangu aje hapa amefuta watoto wetu 28.
Wakulima hao waliobeba mabango kudhihirisha hamaki yao wanataka watu 28 waliofutwa kazi wiki mbili zilizopita kwa kile wanachodai ni kinyume na sheria warudishwe kazini.
Hapa Trans Mara kuna region karibu tano, na hakuna region ambayo imewahi kufuta watu kama hii region yetu ya Olontare.
Sasa tunaomba kabisa na tunalia hii region ya Olontare, serikali yetu ya kaunti akuja tusikilize Rebecca Tonkei Olekina akuja waone sisi.
Akizungumza kwa njia ya simu, afisa mkuu wa kampuni hiyo ya sukari Frederick Northcoombs amesema kampuni hiyo itatoa taarifa kamili kuhusu maandamano hayo ambayo yamekuwa yakishuhudiwa eneo la Olontare. Kwingineko, katika eneo la Bobasi, kaunti ya Kisii, hali ya mpishe mpishe ilishuhudiwa katika barabara kuu ya Igare Nyacheki mapema leo. Mamia ya wakazi wakijitokeza kwa mara ya tatu chini ya mwezi moja kulalamikia ubovu wa barabara hiyo. Kinachowakeketa maini zaidi ni kwamba hawajamsikia mbunge wao Innocent Obiri.
Tulikufanyia nini ambacho hauwezi ukataka kusaidia watu wa Bosanza nao wapate hiyo barabara kutoka Igare ikipita Borangi ikielekea Nyacheki, nasi wa mama wetu wawache kujifungulia kwa njia.
The Bobasi residents will kick off a process of seeking his removal from office. That is, we are going to embark on correction of signatures and move to the IEBC for a recall.
Kwa sasa wakazi hawa watalazimika kutatizika kwa hali mbaya ya barabara kwa muda. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.